هذا النوع الإنساني بين الأنام، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد، وأشهد أن سيدنا محمدا عبده ورسوله الذي قد أدى الأمانة وبلغ الرسالة ونصح الأمة وبين لهم طريق السعادة والشقاوة. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم، وبارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد. أيها الإخوة المؤمنون، أوصيكم وأوصي نفسي بتقوى الله تعالى وطاعته. Watukufu ndugu zangu, baada ya kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala na kumtakia rahma kipenzi chake Allah na kipenzi chetu Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, awali ya yote naihusia nafsi yangu pamoja na kuzihusia nafsi zenu katika jambo la kumcha Allah subhanahu wa ta'ala. Ndugu zangu, tumcheni Allah na kila mmoja wetu afahamu ya kuwa yale mafanikio yetu kunako maisha mafupi haya ya dunia na maisha marefu ya akhira Allah subhanahu wa ta'ala ameyaweka kunako kutekeleza maamrisho yake kupitia mwenendo sahihi wa mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kabla ya kuzungumza hutuba yetu ya leo, huwa na kawaida ya kuwakumbusha mambo muhimu sana, na leo inshallah tutaitazama hadithi ya Aba Huraira radhiyallahu anhu. Aba Huraira anasema siku moja Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alikuwa na masahaba akawaambia, jadidu imanakum, zifanyeni upya upya imani zenu. Kila ya Rasulullah, wa kaifa nujadidu imanana? Pakasemwa kuulizwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, ewe Mtume wa Allah, ni vipi tunazifanya upya upya imani zetu? Faqala an-nabii sallallahu alaihi wasallam, akthiru min qawli la ilaha illa Allah, fanyeni wingi wa kusema la ilaha illa Allah. Maneno haya ndugu zangu ni maneno ambayo tunatakiwa tuyaseme sana, kwa sababu ni maneno mazito, maneno ambayo Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam asema itakapokuwa maneno hayo ni maneno ya mwisho kwa mtu wakati ule anakufa, yani wakati wa kufa mtu akaweza kuyatamka maneno hayo, mtu huyo ataingia peponi. Tumuombe Allah atuwezeshe kuyatamka maneno hayo. Masahaba ndugu zangu waliyafanyia kazi maneno haya kiasi kwamba ikawa ni ajabu kweli kweli, yule mwenzao kuwa wanashirikiana naye katika msikiti, katika mambo ya kheri mbalimbali, alafu wakati ule wa kufa asiyatamke maneno haya. Sisi leo ni kinyume nyume kidogo na masahaba. Leo sisi tunastaajabu sana mtu akiyatamka maneno haya, kwa sababu ndugu zangu, kuna mambo yametukaa katika vifua vyetu, katika akili zetu, na ndio hayo wakati wa kufa wengi wetu tunayatamka. Jambo la kawaida leo kumkuta mtu anatamka wakati wa kufa, anatamka mali zake. Jambo la kawaida wengine wanatamka mambo mabaya kabisa. Mwingine anaweza kutamka hata tusi la mama wakati ule anakufa, kwa sababu ndio kitu ambacho kimekaa katika moyo wake. Kwa hiyo tufanyeni wingi sana wa kuyasema maneno haya kwa siku, ikiwezekana usiache kuyasema maneno haya zaidi ya mara 100, kwa sababu maneno haya ukiyasema yatakaa kwenye kifua chako na wakati wa kufa unaweza kuyatamka, na ukiyatamka inakuwa sababu ya kuipata pepo. Pepo ndugu zangu ndio kitu chenye thamani sana mwanadamu. Masahaba walipokuwa wanaambiwa pepo walikuwa wako tayari hata kufa. Jabir radhiallahu anhu anasema, qala rajulun linnabii sallallahu alayhi wasallam yawma Uhud, sahaba mmoja alisema kumwambia Mtume sallallahu alayhi wasallam siku ya vita vya Uhud, akamuuliza Mtume akamwambia, araaita in qutiltu fa aina ana ya Rasulullah, unaonaje wewe Mtume wa Allah, ikiwa mimi nitauawa kwenye vita hivi, mimi nitakuwa mtu wa wapi? Faqala nabii sallallahu alayhi wasallam, Mtume akamwambia, fil janna, ukiuawa utakuwa mtu wa peponi wewe. Jabir anasema fa alqa tamaratin kunna fi yadihi, akatupa sahaba yule tende ambazo zilikuwa mkononi mwake. Thumma qatala hatta kutila, kisha akapigana sahaba yule ndugu zangu mpaka akauawa.
Lakini nini lengo lilikuwa? Ni kwa ajili ya kuipata pepo ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Tumwombe Allah tujalie mwisho mwema. Hotuba yetu ya leo tunazungumzia faida za kuwatendea wema wazazi wawili na hasara za kuwaasi wazazi wawili. Faida za kuwatendea wema wazazi wawili na hasara za kuwaasi wazazi wawili. Tumeona tukumbushane hili kwa sababu ya umuhimu wake, lakini pia kwa sababu ya jamii leo namna wanavyoishi na wazazi. Sote ni mashuhuda, tunasoma vyombo vya habari, wazazi wakiuawa. Sisi kule kwetu Vingunguti yuko mtoto mmoja alimpiga shoka hasa mzazi wake, lakini tunashuhudia wazazi wakiuawa, wakipigwa, wakinyanyaswa, jambo ambalo ni hatari sana kwenye maisha ya mtoto kama huyo ambaye anamnyanyasa mzazi wake. Kwa tumeona tukumbushane, lakini lazima pia tuone kwa nini jambo hili ama tatizo hili limekuwa ni kubwa sana. Lazima tuone nini chanzo cha tatizo hili. Ndugu zangu, tatizo hili lina vyanzo vingi sana, lakini miongoni mwavyo ni vile wazazi wengi kupuuza kuwapeleka watoto wao madrasa, ni vile wazazi wengi kupuuza kuwapeleka watoto wao kusoma elimu ya dini. Ndugu zangu, wazazi wana mchango mkubwa wa kumfanya mtoto kuwa mwema, lakini wazazi pia wana mchango mkubwa wa kumfanya mtoto kuwa muovu. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anasema, kullu mauludin yuladu ala alfitra, kila mtoto aliyezaliwa anazaliwa kunako maumbile ya Kiislamu. Akasema mbele, hata yu'raba anhu lisanuhu, mpaka utamke ule ulimi wake. Yani mtoto hata akiwa si wa Kiislamu, labda wazazi wake si Waislamu, lakini anapozaliwa mtoto yule anazaliwa kwenye maumbile ya Kiislamu mpaka utamke ulimi wake. Bwana Mtume akasema mbele, fa abawahu yuhawidanihi au yunajisanihi au yunasiranihi, wale wazazi wake wawili ndiyo humfanya yule mtoto kuwa mmajusi ama mnasara. Kwa hivyo kwa hadithi hii ya Mtume sallallahu alaihi wasallam twaja kuona kwamba kumbe wazazi wana sehemu kubwa ya kumfanya mtoto awe mwema, lakini pia wanayo sehemu ya kumtengeneza mtoto kuwa muovu. Ndugu zangu, tukumbushane maneno pia ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, kwa sababu Uislamu umeweka utaratibu kwamba kuna haki ambazo mzazi anatakiwa amfanyie mtoto wake, lakini pia kuna haki ambazo mtoto anatakiwa amfanyie mzazi wake. Uislamu umeweka utaratibu huo kwamba kuna haki ambazo mzazi anatakiwa kumfanyia mtoto wake na kuna haki ambazo mtoto anatakiwa kumfanyia mzazi wake. Bwana Mtume anasema, Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema, haki ya mzazi kumfanyia mtoto wake kwanza ni kulifanya zuri jina lake. Yaani mzazi miongoni mwa haki zake kwa mtoto wake anatakiwa alifanye zuri jina lake. Na hapa pana mtihani mkubwa sana kwamba wako watoto, ndugu zangu, majina yao yanaendana hasana zile tabia zao. Mzazi anampa mtoto wake jina Matatizo. Wako watoto nimeshuhudia mimi, mtoto mmoja anaitwa Nyoka, hasa maeneo fulani huku Uzingiziwa. Wako wazazi wanawapa watoto wao majina ya ajabu kweli kweli, na ni kweli ukiwatazama watoto majina hayo ya nyoka, chatu, simba, utaona zile tabia zao ni hizo za kuwanyanyasa sana wale wazazi wao. Kwa hiyo haki ya mzazi ya kwanza ambayo anatakiwa amfanyie mtoto wake, an yuhsina ismahu, ni kulifanya zuri jina lake, amuite jina zuri. Majina ya mazuri yako mengi, amwite Muhammad, Abdallah, Uthman, Ali, majina yako mengi ndugu zangu mazuri. Lakini leo watu wanawacha kuwapa watoto wao majina mazuri, wanawapa majina ambayo yanaendana hasa na zile tabia zao. Lakini pia waadabahu, na amfundishe pia adabu yake. Ni haki kwa mzazi kumfundisha mtoto wake adabu, awe na adabu nzuri mtoto yule. Wa an yuallimahu alkitaba, Na amfundishe kuandika, wasibaha, na kuogelea, warimaya, na kutupia mishale ama mikuki. Utaona Uislamu umeweka utaratibu, kumbe hata wa mzazi wakati mwingine atakapokuwa anafanyiwa jambo fulani na mtoto wake, maanake haya ni maandalizi ya kumwandaa mtoto kuja kumfanyia wema mzazi wake. Maana mzazi akimwita mtoto wake jina zuri, mzazi akimfundisha mtoto wake adabu, mzazi akimfundisha mtoto wake kuandika, mzazi akamfundisha kuogelea, akamfundisha kutupia mishale, na hii ilikuwa ni wakati huo ndio muhimu. Lakini hivi sasa twasema mzazi akimfundisha mtoto wake labda ufundi fulani au akamfundisha jambo fulani ambalo litamuingizia kipato, bila shaka mtoto yule, ndugu zangu, atakuja kumlea huyu mzazi, kwa sababu mzazi alimtengeneza katika jambo hilo. Wa an yarzukahu illa tayyiba, na asimlishe isipokuwa amlishe chakula kilichokuwa kizuri, kwa maana awe huyu mzazi awe na chumo la halali, asiwe anamlisha chumo la haramu yule mtoto wake. Wa an yuzawijahu idha adraka, na amuozeshe mtoto wake atakapokuwa amekuwa baligh. Ni haki ya mzazi kumwozesha mtoto wake atakapokuwa ameshakuwa umri ule wa kubaligh. Kwa hiyo hizi ni haki ambazo ndugu zangu wazazi wengi leo hawazitekelezi, matokeo yake yanakuja kutokea madhila kama haya ambayo ya kuwapiga wazazi wao ama ya kuwanyanyasa wazazi wao. Lakini pia haki ambayo anatakiwa kumfanyia mtoto mzazi wake, kwanza ni kumpenda mzazi wake ama kuwapenda wazazi wake, mahabbatul walidain, kuwapenda wazazi wawili ndugu zangu ni jambo muhimu sana. Wasema mahabbatul walidain yajibu ala kulli insani, kuwapenda wazazi wawili ni lazima juu ya kila mwanadamu. An yuhibba walidaihi, ni wajibu kwa kila mtu kuwapenda wazazi wake wawili, mahabbatan sadiqatan, mapenzi ya kweli kabisa. Kwa nini awapende? Fa innahuma sababu fi wujudihi, hakika wale wazazi wawili ndio sababu ya kupatikana kwake yule mtoto. Waqad ta'iba fi tarbiyatihi ta'iban kabira, hakika walipata tabu wale wazazi wawili katika malezi ya mtoto yule, tabu iliyokuwa kubwa sana. Sote ni mashuhuda ndugu zangu, na wengi wetu tuko katika ulezi wa watoto, tunafahamu ni namna gani ndugu zangu wazazi wetu wamepata shida, wamepata tabu ya kutulea, wamepata shida kubwa sana ya kutulea, na sote ni mashuhuda kwa sababu tayari tuko ndani ya familia. Haki ya mwanzo ama haki ya pili, an yamtathila amrahuma illa idha kana bima'siya, mtoto anatakiwa atekeleze maamrisho ya wazazi wake wawili, isipokuwa itakapokuwa maamrisho hayo ni ya kumwasi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, mtoto huyu hatakiwi kutekeleza. Mtoto anatakiwa atekeleze maamrisho ya wazazi wake muda wa kuwa maamrisho yale si ya kumwasi Allah Subhanahu wa Ta'ala. Na hii ni kuendana na maneno ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Bwana Mtume anasema, la ta'ata li makhluqin fi ma'siyati al-khaliq, hapana kumtii kiumbe katika kumwasi Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hivyo anatakiwa mtoto awatii wazazi wake wawili, atekeleze maamrisho yao itakapokuwa yale maamrisho yanaendana sambamba na mafunzo ya Allah na mafunzo ya Mtume sallallahu alayhi wasallam. Na haki ya tatu, alla yuudhiyahuma walau biqaulin uffin, mtoto hatakiwi kuwaudhi wazazi wawili hata kwa tamko la a. Tazama, Uislamu umekataza mtoto asimtamkie mzazi wake hata neno dogo a. Ile neno a, Uislamu ama Mwenyezi Mungu anakataza mtoto asimtamkie mzazi wake hilo. Vipi ndugu zangu kumpiga vibao mtu mama yake? Ni vipi ndugu zangu mtu kumpiga shoka mzazi wake? Bila shaka ni jambo baya sana, ni jambo baya baya sana. Kwa hivyo anatakiwa mtoto asiwaudhi wazazi wake na wala asiseme neno dogo kama hilo a, lima lahuma alayhi min alhuquqi, kutokana na yale ambayo yaliyo katika wazazi wawili katika haki zao ambazo ni muhimu sana kuto kuwaudhi. Na haki ya nne, alla yamshia amamahuma lianna dhalika yunafi aladaba, anatakiwa mtoto asitembee mbele ya wazazi wake Kwa maana hiyo jambo hilo linaendana kinyume na adabu. Mtoto hatakiwi kutembea mbele ya wazazi wake wawili, kwa sababu jambo hilo linaendana kinyume na adabu. Na jambo jingine ambalo anatakiwa mtoto awafanyie wazazi wake, an yad'u lahuma birrahma wal maghfira, anatakiwa mtoto awaombee dua wazazi wake, dua la rahma na dua la kuwaombea maghfira, li'annahu la yastati'u an yukafiahuma ala ma sanaa, kwa sababu mtoto, ndugu zangu, hawezi hata kidogo kulipa yale mambo ambayo wameyafanya wazazi wawili, min alkhairi wal ma'ruf, katika mambo mema na katika mambo ya kheri. Kama tutaamua sisi kusema kuwalipa wazee wetu, ndugu zangu, kwa yale mambo mazuri waliotufanyia, hakuna hata mmoja wetu, ndugu zangu, anaweza jambo hilo, na hasa mama, ndugu zangu, hasa hasa mama. Allah Allah kwa mama zetu, ndugu zangu. Alikuja mtu mmoja kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akamuuliza, ni nani ambaye anatakiwa, yani mwenye haki zaidi ya kusuhubiana naye zaidi? Mtume akamwambia sahaba yule, ummuka, anayetakana usuhubiane naye sana ni mama yako. Akaja tena akamuuliza, kisha nani? Thumma man, kisha ni nani? Mtume akamwambia ummuka, mama yako. Akauliza tena thumma man, kwa mara nyingine ya tatu akauliza, ni nani ambaye natakiwa nisuhubiane zaidi sana naye huyo? Mtume akamwambia ummuka. Kwa mara nyingine ya tatu akamwambia mama yako. Akauliza thumma man, kisha nani natakiwa nisuhubiane naye zaidi? Mtume sallallahu alaihi wasallam kwa mara ya nne akamwambia thumma abaka, kisha baba yako. Sote ni mashuhuda ndugu zangu, wazazi wetu wa kike wamepata shida kubwa, bali wapo wanawake ambao wamepoteza maisha kwa sababu ya watoto wao. Ndugu zangu, mtazame mwanamke anapopata hali ile ya ujauzito. Wapo wanawake wanakula vitu ambavyo sio sawa sawa. Yuko ndugu yangu mmoja alikuwa mkewe wakati ule wa ujauzito alikuwa anapendelea yeye kumramba tu zile nyayo zake. Akirudi kazini jioni anazifuta nyayo zake vizuri, ananawa vizuri, alafu mkewe anapenda tu kuziramba zile nyayo. Kwa hivyo wana changamoto nyingi wanawake ndugu zangu wanapitia, na sote ni mashuhuda katika hilo. Tunatakiwa sana sana sana, sambamba ya kuwa wazazi wetu wa kiume pia tuwafanyie kheri, lakini mama zetu ndugu zangu tuwafanyie kheri zaidi. Na hata Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam asema, aljannatu tahta aqdami ummaha, pepo ndugu zangu iko chini ya nyayo za mamama. Bali hata sheria inasema watakapokuwa wamekuhitaji wazazi wako wawili kwa pamoja, yani mama na baba wanakuita kwa pamoja, basi sheria inasema faajibu ummuka, faajibu ummaka, unachotakiwa wewe mtoto kumuitika mama yako. Yani wazazi wako wamekaa sehemu wanakuita, sheria inasema unatakiwa kumjibu ama umuitike mama yako. Na hiyo si maana kwamba wazazi wa kiume tuwapige tuwadharau, hapana, kwa sababu na wao pia wana mambo mengi ambayo wameyafanya kwa watoto. Ndugu zangu, haki ni nyingi sana, lakini miongoni mwa haki pia an yusaidahuma idha qadara, la siyama idha kabura, anatakiwa mtoto awasaidie wazazi wake, na hasa hasa watakapokuwa wazazi wale ni watu wazima, wameshakuwa wazee. Maal asafi shadid, sisi leo mtu anawasaidia wazazi wake, alafu baadaye anakuja kuyasema maneno mabaya. Anapotakiwa msaada kwa mara nyingine asema wazazi wasumbufu sana, juzi tu hapa nimewatumia fedha. Wakati huo anamweleza mkewe kwamba juzi juzi nimewatumia 200,000, leo wanataka msaada mwingine. Subhanallah, ni jambo baya sana. Ni wajibu kwa wewe mtoto kuwahudumia wazazi wako, ni wajibu kwako wewe mtoto kuwahudumia wazazi wako, na wala si jambo la bahati mbaya. Na tukumbuke kile kisa cha yule sahaba, ndugu zangu, alishindwa kuitamka kalma, alishindwa kuitamka lile neno la ilaha illallah kwa sababu alikuwa na tatizo na mama yake. Masahaba walipokwenda kumwambia Mtume, sahaba fulani anashindwa kuitamka ile kalma, basi akafuatwa mama yake, na kweli mama yake akasema, mwanangu huyu anamboresha, anamfadhilisha zaidi mkewe kuliko mimi, na mimi nina kitu, nina kinyongo naye huyu. Kwa kitendo hicho, ndugu zangu, sahaba yule akashindwa kuitamka hiyo kalma ya la ilaha illa Allah. Vipi wewe unawaudhi wazazi wako, maisha yako yatakuwa bora, ndugu yangu Muislamu? Vipi biashara zako wewe ambaye Huwatumii kabisa wazazi wako fedha yoyote, wala huwapigia hata simu kwa kuwauliza hali zao. Bila shaka ndugu zangu, utakuwa umepata radhi, umekosa radhi ya wazazi wako. Kukosa radhi ndugu zangu, sio vile wazazi wako kuambia wewe nimekutolea radhi. Hapana, vitendo vyako vitaashiria kwamba umekosa radhi kwa kule kutowathamini wazazi wako. Inshallah, hutuba ya pili tutakumbushana baadhi ya madhara ama hasara ambazo anazipata mtu mwenye kuwaudhi na kuwaasi wazazi wake. Tumwombe Allah atujalie wenye kuyasikia maneno ya kheri na kuyafuata. Allah Ta'ala yaqul wa biqawlihi yahtadi almuhtadun idha quri'a alquran fastami'u lahu wa ansitu la'allakum turhamun. Wa qala 'azza min qa'ilin 'alim wa idha qara'ta alqur'ana fasta'idh billahi minash shaytanir rajim. A'udhu billahi minash shaytanir rajim. Wa qada rabbuka alla ta'budu illa iyyahu wa bil walidayni ihsana imma yablughanna 'indaka al-kibara ahaduhuma aw kilahuma fala taqul lahuma uffin wa la tanharhuma wa qul lahuma qawlan karima. Barakallahu li wa lakum bil Qur'anil azim wa nafa'ani wa iyyakum bil ayati wadh dhikril hakim. Aqulu qawli hadha wa astaghfirullaha al-azim li wa lakum wa lisa'iril muslimina wal muslimat wal mu'minina wal mu'minat fastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim wa huwal barrul karim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala khatamin nabiyyin Muhammad bin Abdillah sallallahu alayhi wasallam. Allahumma salli wa sallim ala sayyidina Muhammad wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim wa barik ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim fil alamin innaka Hamidum Majid. Ayuha an-nas, usikum wa usi nafsi bitaqwallahi ta'ala wa ta'atihi. Watukufu ndugu zangu, kwa mara nyingine ya pili naihusia nafsi yangu pamoja na kuzihusia nafsi zenu katika jambo la kumcha Allah subhanahu wa ta'ala. Hutuba hii ya pili tutakumbushana baadhi ya hasara anazozipata mtu mwenye kuasi wazazi wake wawili. Ndugu zangu, hasara ni nyingi mno. Miongoni mwazo, yule mwenye kuwaasi wazazi wake wawili amepata hasara kubwa. Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema katika hadithi ambayo ameipokea Abu Huraira, alisema siku moja akiwa na masahaba, raghima anfun thumma raghima anfun thumma raghima anfun. Raghima anfu ni kinaya, kwa maana imepata mchanga kwa ya mtu fulani, na hikma yake ama fasiri yake ni kwamba amedhalilika, amepata hasara kubwa, amepata hasara kubwa, amepata hasara kubwa. Bwana Mtume akasema, man adraka abawaihi inda alkibari ahaduhuma au kilahuma falam yadkhul aljanna, ambaye amewakuta wazazi wake wawili wakati wa uzee, wote wawili ama mmoja wao, alafu isiwe sababu ya yeye kuingia peponi, mtu huyu amepata hasara kubwa sana. Yaani wazazi wako umewakuta wako wazee, alafu usiwatendee mambo ya kheri mpaka ikawa sababu ya wewe kupata pepo, umepata hasara, hasara kubwa sana. Lakini miongoni mwa hasara pia ambazo anazipata mtu mwenye kuwatendea wazazi wake wawili uovu ni yeye pia kutendewa uovu na watoto wake. Na haya ni kwa maneno ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Bwana Mtume anasema alikuwa akiwahimiza masahaba, ndio akituhimiza sisi pia, anasema birru abaakum tabarrakum abanaukum, wafanyieni wema wazazi wenu, watakuja kuwafanyia wema watoto wenu. Wafanyieni wema wazazi wenu, watakuja kuwafanyia wema watoto wenu. Hadithi hii igeuze kwa maana, igeuze kinyume nyume, kwa maana ukiwafanyia wema wazazi wako watakufanyia wema watoto wako, lakini ukiwafanyia ubaya wazazi wako watakuja kufanyia ubaya wewe watoto wako zaidi ya vile utakavyowafanyia ubaya wale wazazi wako. Na hilo limethibiti ndugu zangu, limethibiti katika maeneo mbalimbali, bali sisi ni mashuhuda katika hilo katika jamii leo. Lakini pia ndugu zangu, kile kitendo cha wewe kuwauzi wazazi wako, elewa kwamba unamuuzi Allah subhanahu wa ta'ala. Mtume anasema man arda walidayhi faqad arda Allah, Mwenye kuwaridhisha wazazi wake wawili, mtu huyu amemridhisha Allah subhanahu wa ta'ala. Wa man askhata walidayhi faqad askhata Allah, na mwenye kuwaudhi wazazi wawili, mtu huyu atakuwa amemuudhi Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hiyo ni hasara pia miongoni mwa hasara ambazo anapata mtu ambaye anayewaudhi wazazi wake wawili. Lakini hasara kubwa ndugu zangu ambayo anapata mtu mwenye kuwaudhi wazazi wake wawili ni vile kuto kukubaliwa matendo yake. Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema, thalathun la yanfa'u ma'ahunna amalun, mambo matatu ndugu zangu hayanufaiki pamoja na mambo matatu hayo amali ya mtu yoyote. Kuna mambo matatu hayo mtu akiwa anayo mambo matatu hayo, basi ile amali yake ya hija haiwezi kupokewa, ile amali yake ya sala haiwezi kupokewa, ile amali yake ya kutoa zaka, ya kutoa kila anachotoa haiwezi kupokewa, muda wa kwamba anayo mambo matatu hayo. Jambo la kwanza, Bwana Mtume akasema ashirku billah, kwanza ni kumshirikisha Allah subhanahu wa ta'ala. Ikiwa mtu anaswali lakini anamshirikisha Allah subhanahu wa ta'ala, amali yake hii ya swala haiwezi kumnufaisha. Ikiwa mtu anamshirikisha Allah lakini amekwenda hija, anafanya mambo ya kheri, mambo yake ya kheri yale hayawezi kumnufaisha. Na jambo la pili, wa uququl walidaini, na kuwaasi wazazi wawili. Ikiwa mtu anaswali lakini ana magomvi na wazazi wake wawili, hawaelewani na wazazi wake wawili, ibada yake ile ndugu zangu haiwezi kumnufaisha. Lakini jambo la mwisho, alfiraru minazahfi, na kukimbia katika uwanja wa vita. Vita vya kisheria vya Waislamu na makafiri vimethibitika. Muislamu amethibiti kwenda katika vita vile, baadaye akawa ni mwenye kukimbia bila ya dharura yoyote. Ndugu zangu, hasara ni nyingi sana, muda hautoshi kuzielezea, lakini nimalizie hotuba yangu kwa kuwakumbusha jambo muhimu sana. Ndugu zangu, tuendelee kuwafanyia wema wazazi wetu, kwa sababu na wema wa kuwafanyia wazazi haumaliziki mpaka wewe mtoto utakapokuwa umekufa. Wako baadhi ya watu wanadhani vile kuishi vizuri na wazazi wao, halafu hawakuwatolea radhi mpaka labda wamekufa wazazi wale, basi anaona kana kwamba amemaliza kuwafanyia wema wazazi wake. Mwisho wa kuwafanyia wazazi wema, ndugu zangu, ni mpaka sisi tutakapokufa. Vipi unawafanyia wema wazazi wako waliokufa? Ni vile kuwaombea dua, ni vile kuwatolea sadaka. Tuwatoleeni sadaka wazazi wetu, ndugu zangu, na sadaka zile zinawafika wazazi wetu. Tumwombe Allah subhanahu wa ta'ala tujalie wenye kuyasikia maneno ya kheri na kuyafuata. Inna Allaha wa malaikatahu yusalluna 'alan nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu 'alayhi wa sallimu taslima. Allahumma arda 'anil khulafa'il arba'ati al-kiram amiril mu'minina sayyidina Abi Bakr as-Siddiq wa amiril mu'minina sayyidina Umar ibn al-Khattab wa amiril mu'minina sayyidina Uthman ibn Affan wa amiril mu'minina sayyidina Ali bin Abi Talib wa an baqiyati sahabati rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam ajma'in. Allahumma ighfir lil mu'minina wal mu'minat wal muslimina wal muslimat al ahya'i minhum wal amwat. Rabbana zalamna anfusana dhulman kathiran kabira wa la yaghfiru dhunuba illa anta faghfir lana maghfiratan min 'indika warhamna innaka antal ghafurur rahim. Allahumma rabbana ighfir lana wa liwalidina wa li ikhwanina alladhina sabaquna bil iman wa la taj'al fi qulubina ghillan lil ladhina amanu rabbana innaka ra'ufur rahim. Allahumma inna nas'aluka min fadlika wa rahmatika fa innahu la yamlikuha illa anta subhanaka inna kunna minadh dhalimin. La ilaha illa anta subhanaka inna kunna minadh dhalimin. Allahumma ya muyassir kulli asirin yassir alayna kulli asirin fataysiru al-asiri alayka yasirun. Allahumma ya muhawwil al-ahwal hawwil halana ila ahsani hal bihawlika qudratika ya aziz ya mutaali. Allahumma arzuqna fa innaka khairur raziqin. Allahumma iftah lana abwaaba rizqika. Allahumma in kana rizquna ضربنا في السماء فأنزله، وإن كان في الأرض فأخرجه، وإن كان بعيدا فقربه، وإن كان قريبا فيسره، وإن كان قليلا فكثره، وإن كان معدوما فأوجده، وإن كان موقوفا فأجره، وإن كان ذنبا فاغفره، وإن كانت سيئة فامحها، وإن كانت خطيئة فتجاوز عنها، وإن كانت عثرة فأقلها، وبارك لنا في جميع ذلك إنك مليك مقتدر وما تشاؤه من أمر يكون، يا من إذا أراد شيئا أن يقول له كن فيكون. اللهم ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار، يا عزيز يا غفار. اللهم إنك قلت وقولك الحق، ادعوني أستجب لكم، ونحن دعوناك كما أمرتنا فاستجب دعاءنا كما وعدتنا، إنك لا تخلف الميعاد. اللهم نسألك خير الدنيا ونعيم الآخرة. اللهم أعطنا ولا تحرمنا، وزدنا ولا تنقصنا. اللهم ربنا آت نفوسنا تقواها وزكها أنت خير من زكاها، أنت وليها مولاها. يا مقلب القلوب ثبت قلوبنا على دينك الإسلام، ويا مصرف القلوب والأبصار صرف قلوبنا على طاعتك. اللهم ربنا اجعلنا حسن الخاتمة، اللهم ربنا اجعلنا حسن الخاتمة، اللهم ربنا اجعلنا حسن الخاتمة. وصلى الله على سيدنا محمد النبي الأمي وعلى آله وصحبه وسلم، والحمد لله رب العالمين. عباد الله، إن الله يأمر بالعدل والإحسان.